Enyi mizimu mitukufu na roho zilokuwa hai hapa, tumefika kwenye mzimu wa Fatuma. Tumekuja tuna shida na matatizo mbalimbali. Kuna watu wamefika hapa kwenye mzimu huu wa kwenu, na nyie wazee mliokuwepo hapa. Tumekuja leo ni mara ya pili, na nimekuja na vijana kuja kuwaomba nyie mizimu ili kuweza kuwafungulia shida zao, kazi zao. Najua nyie mizimu ya Fatuma mna nguvu sana, mko hapa. Hatuwaoni, lakini nyie mnatuona wazee. Tunaombeni ili kuweza kufanikisha yale yote ya kwetu tunayohitaji. Na hawa vijana leo wamekuja, wana shida, wana matatizo, tunaomba mwapokee ili kuweza kufanikisha. Odi odi. Odi mzimu wa Fatuma, odi. Odi bibi, odi. Lete udi. Odi bibi, odi. Mjukuu wenu nimefika, odi. Odi mjukuu wenu nimefika, odini. Mzimu mliokuwepo hapa wazee wetu, tumefika leo, tumekuja kuwaomba na kuweza mtufanikishie mila hii tunahitaji iendelee na idumu. Tunaombeni mtufungulie milango ya kheri, mtufungulie milango ya baraka, ili kila mmoja aliokuja na shida yake hapa aende na aje afanikiwe. Naombeni sana wazee wetu muweze kupokea maombi yetu na mtukubalie. Tumekuja asubuhi hii sana kwa sababu huko atakuwa tuje asubuhi, na tumekuja asubuhi muda mzuri sana. Mmenituma nje mara ya pili kuwaleta hawa vijana waje kuoga dawa hapa na waombe mambo yao ili wakenda huko wafanikiwe warudi hapa. Kama wengine waliofika hapa wamekuja kuomba, mmewapa mali, mmewapa utajiri, wamekuwa mabilionea mjini, lakini wamewasusa, wameacha kuja. Naombeni msituchoke. Na leo nimekuja na vijana wengine nao wana shida, wana matatizo. Naombeni waje waombe hapa na muweze kuwakubalia. Asanteni sana wazee wetu. Aje mmoja mmoja. Aje mmoja mmoja, anaanza. Chukua kaniki. Vaa basi chapu. Weka hapo. Chomeka hata chini. Unaona kuna mtu anachomeka udi hapo hiyo. Na ichomeka hapo. Omba mambo yako.